Yo wazito, inakuaje mazee? Inaitwanga mazee Vijana Tubonge, kama ndo the hashtag ya Gen Z podcast. Mambo inakuwa iko sawa mazee. Kuja piga story na Doro na Happy anyway anytime mazee, kama kawaida. Kama uko na ile ushenzi na feeling mazee, unafaa tu itoe mazee. Ingia kwenye podcast, ingia kwa channel, piga nao story, alafu mambo inakuwa sawa. Kama kawa mazee, mimi nitakuwa hapo nyuma pia na watch na mambo inakuwa sawa. Ukipenda niite MC Virjo Mlezi, tunasemanga mazee, we lead the leaders.
Wase wa media wa Gen Z Podcast kwa kunitembelea, sababu jua na create awareness ya car wash yangu, nina give thanks sana.
Ma, leo nimelearn. Mmeniambia hata nikianza job, nikianza hustle ya car wash itajipa, itajipa.
Lakini inadepend na mtu. Mimi biashara.
Basi kama Jose amebuy farm, amejenga na akona do, kwani mimi niko aje?
Jose ni Jose.
Nafanya nijijenge.
Mi by the way, hiyo kitu mi niliona kidogo bado. Mi hiyo pesa mi ningechukua by the way.
Maisha yetu mara mingi mingi ni hizi tu matabia tabia ndo zinakujenga, zinakufanya una grow. As you know my guys, hapa nje wasee wanajituma. Kuna youths wanajituma, kuna wasee wametoka man, unaangalia msee ana glow and you're like maze kuliendaje endaje. And kuna wale wasee tunapenda kuenda sherehe. So unaenda sherehe, MC ameweza. Na ukienda sherehe upate sherehe inashereka, huyo MC ameweza. Na ukienda sherehe upate MC mambo yake haiendi, of course sherehe inakaa hivyo hivyo. So I have a baddest MC, a very coldest MC in town. And right about now, sitaki kusema ati anaitwa mtu fulani fulani fulani. And I want to introduce you to the guy mwenyewe hapa kando yangu. Hi my G.
Inakuaje?
Ni aje?
Uko fresh?
Karibu sana.
Mazee, thanks sana.
Karibu sana.
Hype nayo usipige njo hype kama hiyo.
Nakwambia hapa ni Gen Z Podcast. Tunaanguka naye, tunaanguka naye.
Mhm.
So we ni MC.
Hapa hapa. Aha, kawaida.
So mi ukinipatia hype naenda nayo.
Mhm.
Kama ni cold nitatulia.
Unaenda nayo. Okay.
John knows that.
Yo man.
So karibu sana Gen Z Podcast.
Mhm. Yeah.
Tumefurahi kukuhost na tunatamani sana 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 leo tunataka kusikia vibe yako.
Thank you. I think for today because kuna calmness alafu it's just a day after Monday, inafaa tukue tumetulia.
Yo! But MC anafaa kutupea vibe day in day out.
Unaona? Inategemea na mood pia.
Kwanza mi ni Gen Z, usikie nako zile za man.
Mhm. Zile za mawo. Yeah man.
Mi nataka vibe from Monday to Monday.
Mhm.
Hizi stories za TMC, huko nje niko calm. Tuende sherehe. Tuende sherehe.
Anyway, I say thanks sana first of all kwa kuni host.
Aha.
Tumekuwa tunapiga story moja mbili, but finally we are here mazee.
Aha. Yeah.
Na tunapenda kazi, tuna watch kazi mna work, mnafanya.
I'm humble, my dear.
Yeah, si ati tunaziona tunatulia tunasema mazee ni anyway.
Aha.
So leo vile umekaa mazee, acha tuambie wasee vile inafaa.
Aha.
Yeah man.
Yeah, so this is Virjo.
Mhm.
He's an MC, he's a radio host, and ni msee wako pale nyuma ya mic tena mara tena, and he's In for us with the hottest vibe in town. So wacha tuanzie hapa, Virjo. Unajua mimi nakuanga ule msee mwenyewe naulizanga msee, ulizaliwa ukijuanga utakuwa MC ama ni kitu umekuja tu nayo hivi majuzi?
I think ni kitu imekuja juzi sana. Yeah, juzi sana.
Yo! Unajua mi nikikuangalia, nimeangalia events zako moba and maybe oh, inbuilt umezaliwa nayo.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, unlike sisi wengine zetu zingine zinakwanga hivyo hivyo. So I'm like, ulizaliwa nayo ama ni kitu umeenda ukatrain, umetrain, umetrain?
I think MC niliingia ilikuwa by default, by the way. Nilikuanga mi naimba, nachana mistari na rap, nafanya nini.
Yo.
So yeah. So ndo kulitokea tu kuna MC ilikuwa tulikuwa tuna host msanii anaitwa na Dogimani during those days, yeah, wale wakina Latifa, na alikuwa na Baby Cool kutoka Tanzania, na kulikuwa na msanii anaitwa Samu Ukweli, yule wa hata kwetu wa hapo wenye mabaya na kwenye si hivyo.
Yeah, doggy. Yeah.
So hawa
Anakwanga mtu wangu by the way, nampenda.
yeah man.
Yeah.
Haya sawa. Kuna siku though alipasingi. So alipass. So the issue was MC akukam. Na walikuwa naonanga mimi naendanga kuperform kwa club fulani. So akaniambia, bro, hiyo kuimba na kuongea unaweza ongea tu vile huyu jamaa huongea. So mazee hiyo time unajichocha, unaenda unaangalia msee, huu msee alikuwa anabonganga aje, unaona? Yeah, kuna vile tu mazee unashika mic ukiwa peke yako uko sawa, ukitoka uone mbele ya wasee
Kunaendangaje? Kuna vibe fulani fulani. Yeah. Kwisha.
wazee kila kitu imezima. Hey. So nilikuanga na mdosi ambaye ni msee alikuanga ananiamini, anakwambia you can do it. Fanya tu, sema tu vitu mbili, sema club, sema entry, siku gani na wasanii, simple.
Yo.
So nikakama up na hiyo story. Tulikuanga crew, so tuna motivatiana, wasee mazee, mazee wanapiga psych. Unafika mahali una feel haujaongea poa, unapatia msee pia juu ameona umeshabonga, anamwambia, ah, mazee.
Yeah.
So tukakama up. Ukiangalia sana most of my pages tunakuanga wase kama watatu tunakaa kufanana, yeah.
Yeah, naonaga. Yeah.
So from hapo sasa ndo tukaanza kubuild hiyo sasa, hiyo UMC sasa, but sikuwa nataka kuacha kuimba kwanza, unaona.
Kuimba, yeah.
So nimepiga hiyo kuimba mpaka until 2014, that, yeah, you are just somewhere.
I was children.
So yeah, 2014 I think ndo nilianza ku commercialize my art. Yeah, now nilianza kujua music una record wapi, una market wapi, show unapiga aje, unaona. So from hapo 2014 so nikaanza ku practice pia hiyo kuimba, sababu leo msa alikama akaona after now the show, MC alikamungu. So the time alikam ndo akaniambia, mazee inakuaje, nasikia ulikuwa MC. So akaanzanga kunitrain from hapo. Hapa unapiga hivi, ukiona hii unaipiga hivi hivi, kuna hii event ya corporate unaipiga hivi, club na hype hivi. So tukaanzanga. So from hapo ndo kukatokeanga sasa hiyo story. Na nikakujanga BG, kuna msee walikamungu home ni Kimilili. So walikamungu msee alikuwa anatangaza. Nikafeel huyu jamaa anatangaza vibaya. Alafu sasa ujue mi nikiona anatangaza vibaya na mi niko na 1 week old kwa MC industry. So akasema mazee kuja utangaze. So from nilitangaza hapo akaniambia uko na job? Nikamwambia sina job. Akaniambia okay sawa, niachie namba ya simu. So I think it was on a Thursday nakumbukanga. So Friday asubuhi akanicall akaniambia ni aje? Mazee jana ulitangaza poa. So tunaweza kupatana place inaitwa Mayanja, of which the other side.
Yeah.
Akaniambia, nikamwambia yes. So vile niliendanga hivyo ndo nilichorwanga job ya as an MC.
Nice.
So akatoka wase wengine Nairobi, wakakam akaniambia inakuaje? Wakakuja waangalie kama niko fiti. Because ilikuwa lazima ujue at least ka sound, alafu ujue nilikuanga sasa after hiyo nimekuwa napiga hizo stories za tu disco matanga hype na nini, najua stories za sound.
Yeah.
So vile walikam tulikuwa na wasee watatu ambao tulikuwa tunakuja. So the time tuliingia, hao wasee I think waliingiza maji. Na hivyo ndo nilichorwanga job From that 2014, of which now nikaanza kuwa sasa brand ambassador.
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
But ujue bado haijaniingia as an MC, bado mimi nataka kuchana, mimi nataka tu hiyo stage wase ngoma wase wa feel.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. And I get.
Yeah. So from hapo nikaanza kupiga hiyo 2014.
Mm-hmm.
So nikaanza kuona sasa wasanii wengi wana depend on me.
Uh-huh.
I think unajua wasanii kama kina Steve K, kuna wasanii kama kina Mika Wanyenje, kuna ule jamaa alichezanga Kanungo from the Lakeside anaitwa Aloka.
Uh-huh. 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 Yo, okay.
So wakaanzanga nao wananiforce nikuwe into it, sababu pia nafaa kutafuta events zingine kuwapigisha na nini na nini.
Mm-hmm.
Na pia kuwa mentor at least nilikuwa, sababu nikisema nilikuanga kwa hiyo club, at least nilikuanga na learn music, sababu tulikuwa tuna host wasanii wakubwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By that time kulikuwa na Grandpa Records, kina Waire, tulikuwa na kina Jiai katoto kadogo kadogo kulikuwa, so wakikuja nilikuanga na learn on how.
Mm-hmm. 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 Mm.
So hiyo experience napata huku ndo nashukisha huku chini, at least ku make sure at least na share, sababu I was for the industry, si kwa under my own personal gains.
Ya kuhandle stage. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So from hapo nikakuja 2016, bado nilikuwa brand ambassador wa hiyo kampuni.
Mm-hmm.
2017 I think mpaka mwezi wa sita, nikajoin kuna club sasa ilikuwa hapo na ilikuwa inahitaji marketing, ilikuwa inaitwa Princess Hotel.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Yeah, so from hapo sasa ndo nikaanza kuleta sasa experience yangu ya kile nimekuwa nafanya kwa industry. Sasa ndo nikaanza kuleta wasanii na nini na nini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapata sasa now the moment unaleta wasanii, wase wanajenga imani na wewe, wanakuwa na ile tunasemanga confidence.
Mm-hmm. Uh-huh.
So pia ikaanza kunipanulia mipaka za kufanya nje, sababu wase wakikuja wakiangalia, mazee, tunatafuta msanii, na unapata MC Virjo yuko hapo, tunatafuta MC, MC Virjo yuko hapo, unaona?
Uh-huh. Ako hapo.
So na hiyo ilifanya mpaka nikaanza kunetwork na pia nikaanza sasa kwa music yangu nikaanza pia kupiga collab na wasanii wengine huko nje.
Nice.
Sababu kuna ngoma tumefanya, kulikuwa na time fulani, kuna ngoma ilikuwanga kama kitu ni kali basi ni kali, hata ufanye nini.
Kali. Yeah. I don't.
So ule jamaa alibambikanga vile tulikutana, sababu nilikuwa by that time ndo nilikuwa pia namuingiza the Western region apige show za Western.
Mhm. Uh-huh. Mm-hmm.
So tukafanya collabo ingine na jamaa ule wa kidato kimoja JI, tukafanya collabo until sasa 2018 nilikuwa nafanya Tujuane Tour.
Mm-hmm. Uh-huh.
Tujuane Tour inamaanisha at least mimi ngoma zangu kidogo zenye nimefanya zinajulikana kwa media na nini na wase tumejuana wase wa media houses. So nafanya Tujuane Tour, tunakuja tunaangalia msanii ambayo ako chini, ako talented but hana hiyo uwezo, so tunapiga collab, alafu mimi natumia kama hiyo sasa kumrusha nje.
Oh, I get it. Chini. Mm-hmm. Ya kunini. Alafu. Oh, kumuinua. I get it.
So that is now unaweza pata wase kama kina Chofri, unaweza kutana wase kama kina Jubal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo ndo kuna watu walizaliwa kama the director alikufanga Isa Paul.
Mm-hmm.
I think 80% of the industry right now ilitokana na ile sasa Tujuane Tour.
Oh, and that is good.
Yeah. So from 2018 nikasema nao ni Sare Music, at least nijenge industry as a whole, niache kuimba so that naweza pata, sababu unaona the moment unataka kuimba kuna msanii unafaa kusupport na kwa kama competition.
Mm-hmm. Oh, nice. Yeah.
So nikasema wacha kwanza ninache talents from hapo. So 2019 nikakam na idea, nikachorwanga job kwa radio fulani na TV Magharibi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ideally idea yangu ilikuanga sababu everywhere unapatanga mazee Diamond ndo anachezwa, Mbosso ndo anachezwa, Aslay.
Mm-hmm. Yeah.
So nikaanzishanga kitu inaitwa Atom Base Entertainment. And Atom Base Entertainment ilikuanga ni kupromote young talents.
Uh-huh. Locals na pia.
We ukiwa ni DJ, sababu nafanya hizi stories za road show na nini na UMC na hizi activations, ndo nicheze mix yako.
Mm-hmm.
Kwa kila ngoma 10 unacheza, nataka ngoma 3 zitoke kwa wasanii wako around you.
Yeah. Uh-huh. I get it.
Unaona, yeah, that is so that ndo ni kusupport pia wewe usupport wasanii wengine, unaona.
I get it. Support watu wengine. Eh.
At least nikisikiza hiyo mix ndo nikuulize, kuna kangoma fulani dakika fulani ulimix, ni ngoma ya nani?
Mm.
Tunatafuta huo msanii, at least tunampatia exposure.
Promote and all that.
Yeah, that is, yeah.
Yeah. I like it. I like it. Nice. Na radio je, ilikuwaje kuaje ikakubamba aje? Ilikuwa fate ama ilikuwa dream?
Radio.
Yeah.
Radio I think tulifanya Road show fulani na Mshamba Zebedayo.
Aha, aha,
So from hapo ndo akaniambia, bro mazee, kuna vile uko na vibe yenye inafaa tu uiweke mahali.
aha, aha,
Unaona? Because radio haijaikuwa kwa akili yangu hata kidogo.
aha. Ah, yeah.
Yaani like entertainment haijaikuwa kwa akili yangu.
So ili fall in line. Nice.
That was sababu nilikuwa nafikiria tu nifanyenge biashara since high school, unaona?
Uh-huh. Yeah.
So hizi stories za music hata vile nasema ni crew tu tulipatananga na maboys wanaimba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikaanza kusema, kama ni kuimba, kuandika tu.
Mm.
So wakati nilikuwa naandika wanaimba na feel, because kwa hiyo kikosi mimi ndo nilikuanga sasa msee kiwete kabisa, sijui kuimba.
Yeah. Mm. Una feel poa.
Unaona?
Aha, aha.
Wasee wamepiga luku, wasee wanakuja wamepiga, wewe umetoka kupiga matofali hapo, mazee una feel. Lakini hao wanakubeba sababu wanajua uko na content.
Uko na content.
Unaona, the moment unaandika ngoma ya mkienda studio iko fiti.
Iko sawa. Na inaenda ikiendaga.
Hivyo sasa.
Aha.
Yeah.
Sasa kwa redio wewe yako tunaweza sema ilikuja tu as a by the way.
Ilikuwa by the way sababu tulikuwa nafanya road show.
Mhm.
So after road show jamaa akaniambia, mazee ni aje, uko poa, unaweza piga show ya TV.
Mhm. Mhm.
So tukaschedule, nikamwambia because niko na busy schedule siwezi kuwa kwa TV all the time.
Mhm. Aha.
Unaona, sababu inahitaji commitment kila siku, alafu na nikamwambia huwezi nilipa, nilimwambia huwezi nilipa nikifanya kazi ya TV sababu tutakorofishana.
Aha.
Unaona?
Mhm. Mhm.
So akaniambia tunaweza schedule time. So nikaanza show inaitwa Extra Vibes. Extra Vibes ilikuwanga at least tuna host wasanii wala upcoming, alafu tunaongelea tu industry ya Western.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo industry za huko nje at least nilikuwa nazipatia around 30%, but 70 we made sure ni ya within, sababu nilikuwa nataka TV ihusiane na community na society yenye iko.
Okay. Ni ya locals. Yeah. Good one, good one.
So after I think ilikuwa mwezi wa 9 2019 na mwezi wa 10, mwezi wa 11 nao akanisema mazee, nao TV iko fiti, tunaweza ingia redio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kulikuwa na presenter kwa hiyo redio.
Mhm.
So presenter akasema mazee, wewe kuja tupige kazi.
Okay.
Ujue sasa sija learn about radio. So nikamwambia, nikaingia by the way, tukaongea na huyo presenter, nikamwambia mazee, mi idea yangu hata sio hii kitu.
Mhm.
Akasema hapana, at least kaa tu kuwe na hiyo knowledge, ujue basics, radio inaoperatiwa aje na nini na nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
So from hapo ndio sasa kulitokea huyo presenter akaenda.
Mhm.
Nimeingia radio one week, yeye ashang'oa.
Ashangaa.
Mazee nikamuuliza kunaendaje, akasema wewe piga kazi, unajua ilikuwa mimi nitoke tu. But sasa ilikuwa wewe ureplace. By the way jamaa mpaka sasa hii ni best yangu sana.
Uh-huh.
Best yangu mbaya sana. Sasa niulizanga kuliendaje, nikamwambia sasa hata pia mimi sitakaa sababu siwezi kaa hapa.
Okay. Uh-huh.
Nikiangalia kazi ya radio na kazi yenye nafanya huko nje, napata hii itani limit.
Mm. Mhm.
Now that na work na media stations kama I think Kenya mzima, East Africa. So unapata ukikuwa umekaa hapo pia pamoja utapata itakulimit kuwork na hao wasee wengine.
Mhm. Kuwa na hizi zingine.
Yeah, unaona.
Aha, inakuwa hard.
So nikaambia haiwezi. So I think by the time corona iliingianga, ndo mimi niliquitingia hiyo job.
Mhm. Okay.
Yeah.
So kwa hizi struggles zote za wewe kwanza kukuwa MC, una learn till radio ndio hiyo. Ni nani ulikuwa una look up to, like either local MC or globally? Ni nani ulikuwa una look up to kusema walai tena naweza taka nikuange kama msee fulani fulani?
Kuna msee alini challenging.
Mhm.
Kuna jamaa anaitwa MC Goody. By that time alikuwa ana work radio Pamoja FM huko Kibra.
Aha.
Alafu kuna msee alikuwa anapiga road show anaitwa MC Maddox.
Aha.
Hawa wasee walikuwa yaani ukiangalia hivi akishika microphone una feel hapa. Unatamani tu, una feel yani.
Vibe ni vibe.
Alafu nilikuwa napenda pia vile ana pull crowd. That was una feeling mazee anakwambia UMC huwezi panga.
Aha, aha.
Ingia hapo, anza na kile kiko hapo. So lazima ukuwe much creative sana.
Yenye iko. Yeah.
Ndo at least ulete. Nikaangalianga nikasema, hapa.
Aha.
So by the time na hapo sasa ndo wakuje tulikuwa already niko kwa hiyo journey.
Aha. Yeah.
But tulikuwa tunaongea all the time, angalia hizo status nini, Facebook vile wana una learn, una feel mazee, hapa imeweza.
Aha. So una learn. Aha.
Yeah.
So I hope uli learn na uka grow out of it.
Yeah.
Yeah. So ebu tuambie kwanza your first MC gig Ilikuwaje kuwaje? Ulibana ama ulipiga show? Your first one.
Ah, hiyo kwanza wacha. So the first MC, nakumbuka nilikuanga na slippers
Yo.
na bado tulikuwa crew, but mimi nilikuanga at least na kaka comedian.
Yeah.
Kuna vile tu yani nikibonga kuna kitu mi wewe ukiongea haileti, but the moment kuna vile nikisema wase wanapasuka. So kulikuwa na college fulani ilikuwa inafanya graduation. So kaona jamaa moja hapa akakuja aniambia ni aje, tuko na graduation, tunaweza kulipa, tutakulipa 10K. 10K alafu nalipanga 300 hiyo time sasa.
Yeah.
Hiyo ni 2014. Nikamwambia 10K, akasema eh. Nikamwambia eh, nikaenda nikasema wazee nita practice. So sitaki kwenda home juu ataita mse mwingine. Sa asubuhi nikaenda nikaona labda wamechange mind. Wako tu na mimi wako tu sawa. Nikashika microphone, nikatest, nikapiga story hapo na wamadhe na nini.
Yeah.
So that unaangalianga utaingiaje kwa kuna audience fulani, ukichukuanga like the first 30 to 50 seconds kama uja crack hiyo audience, lazima uchange.
Unafeel mambo haiendi.
Kuna vile vitu happen, vitu happen. So mi nikaona tu audience iko fiti nini, nikawaamulia music kidogo kudance hapo ndo, so tukaanza flow. So from hapo ndo kila mtu akaanza kuniambia, mazee umefanya kazi poa for the first time.
Hadi umepull crowd.
Mpaka unaona sasa hiyo unapelekwa VIP pia kwenda kukula.
Hey, mpaka unasikia fiti.
So umebeba jeshi una feel kumbe hapo sasa.
Eh, naweza kuwa babe.
So I think nilideliver.
Aha.
Na from that time huyo jamaa ameniita gigs mingi sana.
Mingi sasa.
Yeah, mingi sana.
Okay. Wewe ushaifeel umechoka? Like ushaifeel umechoka because according to how I'm listening, you're dealing with a lot of medias and also you are an MC.
Yeah.
Mentally, sitaki kusema physically, juu physically of course you're using the energy and you have to be tired.
Yeah.
But mentally, juu unapata wase wengi sana huchoka mentally. Wewe ushaifika place unasikia umechoka na hii mentally umechoka?
What happen?
Yeah.
What happen, but lazima ujue uko job na inafaa udeliver.
Aha. Aha.
So lazima tu ende urefresh. Like for me naendanga hata kama saizi sasa naweza toka hapa niende nitembee hapo kwa barabara, at least akili nioneone vitu nini nini.
Yeah, akili ijirudishe.
So nikirudi, unaona ukirudi unakwanga uko fiti sana.
Yeah.
Sababu nafikanga kila msee ile hype maybe umepewa ndo wasee wako na much expectations kutoka kwako, so huwezi wa fail whichever way.
Eh, mse. Mimi kwanza ingekuwa ni mimi ningekuwa nili burn out.
Whichever way.
Juu kwanza hizi vitu zote mi peke yangu. Yo, yo.
Nishaipiga show ine
In a day.
in 2 days. Very different.
Yo, mbili leo, mbili kesho.
Unakuja hapo unapiga harusi, kesho unapiga road show from hapa to Kisumu, alafu kuna corporate event kama ya madaktari ama wako mahali wako na maybe ndia party, na ujue sasa una act kama MC, alafu after there tena unapiga kama hype man.
Yo.
Na ujue msee inawezekana, sababu inawezekana.
No way. No way.
Inawezekana. Ukiangalia hata vile video zako zimekuwa unapatanga, unaweza pata labda niko
Eh, yo.
inawezekana.
Eh, anyway, ni sawa.
You can do it.
So ukiangalia hii creative, sisi kama wase creatives wa Kenya, wewe unaonaje industry yetu?
Kijiamini.
Is it inatupatia, like is it improving us or is it inatuvunjanga moyo daily?
Personally, so far nimetembea like 5 countries.
Okay.
Na whenever ukiangalia the creative industry, maybe the comedy sector ndo inafanya poa. Comedy sector ndo inafanya poa, but wasanii bado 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 bado.
Okay. Okay.
Because unapata challenge tu, utaita hapa Diamond. Diamond ataingia hii stage saa 4, atatoka hii stage saa 8.
Ita msanii yote mwenye unafeel atatumia kama 10 minutes, so unapatanga client hajapata value ya do yake.
Hiyo satisfaction yenye ali.
Unaona, alafu crowd ndo unaota. That's why unapatanga nimekuwa, there was a time I've been in Juba, so utapata wanaitanga Waganda, na kama ni wasanii wanaitwa ni locals, kama tuseme tulikuwa huko na jamaa anaitwa Tony Nyadundo. So unaona, because hao Tony Nyadundo akiperform anaingianga stage na mafans mtaenda hata kama ni 6 asubuhi, mumwache kwa show, bado anapiga because anataka, yeah.
Walai, eh. Bado anapiga. Yo. So, acha tuachane na hiyo story ya industry and all that. You are Mlezi. Yeah. What do you mean? Because for me, inamaanisha kulea, kubeba watu and all that. Why did you choose to call yourself Mlezi?
I think Mlezi ni wase walinipatia tu hiyo jina, si mimi.
Oh!
No,
Mi leo tulichagua we mwenye unajita.
no. Hata ndo nilisikia juzi Tuva ndo akiniambia Mlezi. So nikasema, akasema tunajua, because I think ndo nilisema wase walikuwa wanaona najituma, alafu at least mahali nimefika nataka mse mwingine mwenye tuko na yeye kwa hiyo sako afike.
Afike.
So wakaanzanga wanaona kama nalea hizo talents.
Kale ka nini?
Alafu media stations za huku unapata mostly walikuanga wanakupigia wanakuambia, "Mazee, msanii mgani hapo kwa ground una feel ako poa?" Sasa hapo ndo tunajaribu ngoma zake ziingie media, alafu pia apige hizo ma interviews. So wase wakaonanga sasa hiyo bridge mimi kama ndo nalea talents, unaona?
Okay.
Yeah, that is it.
I get it. So, how important is this role ya mlezi to you? How important is it to you?
Sioni importance yoyote.
Yo.
But I think wase wenye wanaona kitu nafanya maybe ndo wanaona, sababu hata nikikwambia hapa sahi text ama leo calls mse, unaona mpaka sahii wase wana feel bado naweza ingia studio, naweza rap, bado wase wanakupigia, sababu anajua akipiga na wewe ngoma labda itafika mahali anataka, ama anaona zile connection uko nazo, ndo at least unapata nipostie poster niko show mahali, nipostie link kwa mse fulani, but the moment unapata labda ukimpatia na hizo contacts, ye mwenyewe haezi crack hiyo relationship na wale wasee.
Yeah.
So wewe ndo unasemanga, "Mazee, kuna day fulani," alafu ukiona kama sasa tuseme Churchill Show, wakikuja huko at least wanaonanga kazi nafanya, so wanajua niko na network na talent za huko sana.
Yeah.
So hizo talents ndo zinaonanga, "Mazee, tufikishe kwa." So ndo unaonanga napanganga wasanii, alafu from hapo nawaambia, "Okay, kama mlitaka Churchill ndo huyu sasa, mnaweza piga naye."
Uko mbele mbele. For me that is very important.
Yeah, that is for me, no, for them kitu ya kawaida, kitu ya kawaida.
Kwako ni kama ni kitu ya kawaida. Yo, alright bro.
Yeah.
Twende kwa quick fast fast questions. Ni event gani yenye we ushaipenda, yani ushaitaka? Yani unasemanga walai nikipata hii event naweza MC yangu yote.
Wasafi Festival.
Yo, that one is a big one, man.
That's a big show. Wasafi Festival.
Uh-huh.
I was to go, by the way, back in 2023, but
Uh-huh. Okay.
nilitumia DJ wangu, lakini alifika huko hata kwanza walikosana na DJ.
Uh-huh.
So tukasema tu tujipatie time, tutafika hapo.
Mhm. Mhm.
Tujipatie time, tutafika hapo.
Nice. Nice. Unaweza MC kwa wedding MC ya ex wako ama ski.
Si ni job.
Yo!
Yeah, job. Mi nitapiga tena.
Yo! Yo!
Tena naweza piga hiyo event mpaka feel, hey, wewe ai.
Yo, mi siwezi.
Unajua like acha hata nikwambie, by the way, up to now.
Hey! Ah. Uh-huh.
Sasa unasemanga huwezi piga story na ex. Mi hupiga tu na wao.
Yo.
Kukitokeanga na opportunity, unaona, kukitokeanga na opportunity namwambianga, "Mazee, ni aje?" Ni true. Ni true.
Yo, okay. Okay.
Ni true, very true.
Okay. Usikiange nika feelings zinarudi.
Ah, siwezi. Like for me, hey, for me haiwezi.
Man, Joko nyuma ya kamrada.
For me haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. Unajua the moment tufike, unaona tukifikanga, unajua sasa tukifika to that extent yenye Hatuja solve story mpaka tumechokana.
Yo, unajua tulikosana.
I think friendship ndo inaweza tukava tu, but story zingine sababu si mnajuana. Unaona? Mnajuana, kuna tabia zenye labda huku unapenda lakini alikuwa anapenda, kuna tabia yenye na wewe huwezi acha hiyo tabia. Yeye hawezi acha hiyo tabia. So bado mtahatiana tu mkirudi, but mkiwa mabeshte mko sawa.
Hapo ubeshte wasee wana una end up mmesmash ex wako.
Tena wananitafutianga job hata haiwezi, haiwezi.
Mimi hizi imehappen sana kwa mabeshte wangu wengi and we are always like ex anafaa tu akue ex, tembelea huko nitembele huko, juu tukikuja kupatana mi nitakusmash.
Haiwezi. So Mnaanza ai, ngumu.
Nitakusmash. Nitakusmash. In fact, I'll seduce you to that.
Because tuko kwa harusi, tuanze sasa, tuko kwa harusi.
Bro, huyo ni mtu mgeni, we ndo nilikuwa najua vifiti.
Tuko harusi.
So tukikutana mi ni ex wako, tuko nyuma ya tent, we won't smash.
Haiwezi.
Yo, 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 mi nitakusmash nayo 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 nayo.
Haiwezi. Haiwezi. They know, naweza kupatia namba kadhaa uconfirm.
Let me ask you this. What is the craziest thing ishai kuhappenia when uko stage, you are MCing something?
I was not MC, I was performing as an artist.
Okay.
DJ aling'oanga kebo ya mic.
Shame mtu wangu.
Alafu yani kuna vile tu napendaga siku hizi huyo DJ ananiambia mazee gig iko wapi mazee nitafutie gig.
Alikung'olea.
Ah, hivi mazee sisi hatufanyi mambo ya curtain raising hapa, tunataka msanii mwenye. Mazee nikafeel.
No way.
Na pia after like 3 years nikakuja nikaona tena msanii mwingine akafanyiwa hivyo, niliendea huyo DJ. Kulikuwa na show ingine tu hapa Tao. Yaani umejaribu umeleta wasanii alafu nataka umake wasanii wako watumie hiyo platform. Alafu DJ umempatia majina useme hao ndo wasanii wanafaa kuperform ndo wako kwa at least wa curtain raise na wamefika. Alafu DJ anakuambia mazee hapa curtain raising hapana. Unapatia msanii mic, DJ ana mute alafu anamuita anamwambia leta mic. The only good thing that o DJ hata hayuko sahi.
Man.
Yaani aliisha. Hiyo ndo na feeling sasa niko.
Ngoja. Me, I'm still on that ka feeling of niko hivi stage.
Hiyo.
Ah?
Mazee unaambia wasee wapi mkono juu?
Nimesmile. Ebu, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Alafu mic haifanyi.
Alafu boom.
Unaangalia nyuma DJ ako tu sawa tena ameweka hapo.
Sa ulidu.
So hauna otherwise.
You just continued.
Uta continue na nini?
Uli walk out.
Na ashaeka muziki ingine.
Man. See,
Ashaeka ngoma ingine yenye.
how was the condition of your heart?
Mahali niliishi, mahali nilitoka. I think unajua wewe huwezi ni surprise. I'm not used to surprises. Yaani ukiniletea zawadi na feeling hiyo ni kitu ya kawaida ilifaa tu ulete.
We are human beings. We are human beings.
So hakunanga kitu mimi by the way huni surprise in life. Yeah, iko hivyo.
Bro!
Like for us mahali tumeishi hata hatujazoea hizo stuff. Unaona? So na feeling like kama nafanyanga pool party shows. Unajua sijawahi kanyaga maji ya hiyo pool.
Why?
Sijui.
Yo.
Ama tuseme sahi maybe pizza naonanga kama wase wamebeba hivi.
Yo.
Sijawahi ile kitu.
Ushamba ni real.
Sija. Unaona? Juu yani kuna na si ati nini zinakuanga tunaenda ziko hivyo but unapata mi hiyo kitu tusifeel vile. Kwanza vile inakaa naonanga
Yaani unaona si vibe yako.
si vibe yangu kabisa.
Yo.
Nashangaa wasee mbona wasee wanang'ang'anianga ati kitu pizza nini alafu hata si pesa mingi.
Yo.
Like ama uende kwa hoteli usikie unauziwa kuku bei ghali. How? Na ni kitu ukienda kwenu, ukienda kwa shosho unashikiwanga tu kuku hivi.
Bro. Bro.
Mbona si managu kitu yani haipatikani?
Ni life tunataka.
Hey. So unaona sasa mi naishi life ingine dunia yangu.
Uko na dem. Uko na dem.
Mbona niko, by the way niko na familia.
Ah, okay.
Yeah, unaona? Niko na familia.
Uko na familia.
Niko na familia. Au kula sababu
You get them pizza.
yes, of course.
You take them to expensive restaurants for them to get chicken.
I always tell them go. Go.
For them to go.
Nawapeleka, yeah.
But
Mimi niko shughuli.
wewe ni baba on this picture.
Hata wakibeba nawaambianga tu, mazee.
No way. You take your kids wanaenda swimo?
Kuna vile tu tena sana.
Yo.
Event nafanyanga tena wanakuwa part of those events.
We ni nani? We ni nani?
Wewe niambie tu.
We ni nani? Michelle ama Mike?
Tukifikia hapo mimi ni nani?
Michelle ama Mike?
Ah, tuseme Mike.
Mascats ama Mike?
Tuseme Mike. Si Mike, maskat muhimu.
Bro. Bro.
Maskat muhimu.
Bro. So unaamini unacheat your wife ama?
Si cheat by the way.
But mascats muhimu. Umeachana na Mike.
Ndo nakwambia ulizanga. Si nilikwambia unaweza muuliza. Like by the way, I'm the only person maybe who is the most honest.
Eh. Yo. Juu mi
Sijua unajua.
najua wase wa nyinyi, wase kaa nyinyi, you're never faithful. Like you guys are never faithful.
Sure.
Rina, I can just seduce you behind the camera, nyuma ya tent. Alikwambia ni aje mse, tumalizie. Tumalizie. And then inakuaje kwaje, si tunaenda tunamaliza.
Inakwanga hard because like utapata even most of my friends hawajuangi life na stay. Kabisa.
Oh. Okay.
Naona like kuna wase out of like 10 at least labda ni mmoja tu ndo anajuanga msee huyu msee anaishi hivi na hivi na hivi. Because kuna kuanga na mambo mingi. Like mi nikikam event unapata stage. Nikishamalizanga story ya stage hata vile tatokanga hiyo event huwezi jua.
Yo.
Nakwanga.
Okay. For the first time nimeinteract na msee mwenye anasema yakimalizana na shughuli yake hapo ni kujipa, amejipa.
Kabisa.
Familia kwanza, mambo yake kwanza. So ni msanii mgani wewe unasemanga I will wish nipige collabo na huyu msee?
Ni kadhaa.
Okay.
Let's say Kenya. Kenya bado nafikirianga Avril.
Oh, okay.
Kuna dema anaitwanga Avril.
But Avril amepotea.
Ah,
Avril amepotea sana.
huyo dema alikuwanga anaimba.
Uh-huh, true.
Ule dema alikuwanga hapo. Alafu TZ, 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 TZ. Fina. Fina I think ni dem ako talented sana sana sana.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Alafu ana deliver kwa mic ako fiti.
Uh-huh.
UG, kuna jamaa anaitwa Producer Dre.
Uh-huh.
Kuna jamaa aliimba sikikuweka na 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 na. Yeah, huyo huyo.
Uh-huh.
I think hao.
Okay. We, mimi wajantaja and I'm good with that. So just to wrap up bro, word of wisdom kwa msee ako pale nje, kuna Gen Z place fulani and ana hata watch his stuff na anasema walai ulini inspire na nizataka ni grow. Unaweza mshow nini? Ama kuna msee msanii pale nje anataka kukuwa MC, anataka kuhost radio, anataka kukuwa msanii, na nini mambo yake haiendagi, unaweza mwambia nini?
Musically mazee, kama kawaida, kwanza inafaa unetwork because your net worth depends with your network.
Aha.
Alafu tuache kukimbia. Unaona? Sababu unapatanga msanii anataka atoe leo ngoma, kesho yeye ni superstar.
Aha.
Na unapatanga success haiwezi lower standard zake zikumeet wewe, ni wewe uraise standard zako ndo umeet success.
True. True. Yeah.
That's life. Na kwanga na nimekunja hivi mkono na naekanga letter P's kwa hizi vidole. First of all, the first P inamaanisha the purpose. What is the purpose of you being in the industry? Naona? Now the second P inafuata hiyo. Ukishajua purpose, lazima sasa ukuwe na plan. Hiyo ndo P ya pili. So ukishakuwa na plan nao ni nini unafaa kufanya. The third P inaitwanga nao the people. Lazima huwezi kuwa unataka kuwa msanii alafu unatembea na wakulima. Haiwezi, wakati wanafikiria mvua inanyesha lini, alafu wewe unafikiria mazee Mike leo nani ako show, unaona? So lazima utembee na wale wase wako mko same.
Nimekosea.
Yeah. Alafu pia Ine inaitwanga persistence. Lazima kuna kwa na downfalls. Unaona, lazima uamke. Unajua inakuanga kuanguka si mbaya, lakini kubaki hapo chini mahali umeanguka ndo inakuanga mbaya sana ya.
Ndo mbaya. So,
Alafu pia tano inakuanga prayers. Huwezi pata anyone mwenye ame succeed in life bila kutaja God. Anakwambianga mazee niling'ang'ana but kama si Mungu. Unaona, hapo ndo God anakujanga na anafunga. Alafu pia ya sita inakuanga ya mwisho na inakuanga ya sasa ya Kiswahili sasa ni pesa.
Okay.
Yeah, all what you've done. So the main agenda in the industry ama in anything you do, lazima ujue direction. Unajua speed, ukikimbia na ujui unaenda wapi, huwezi fika. Like unakuwa tuna like unaweza kuwa nasemanga activity is not productivity.
True. Yeah.
Unaweza kuwa tu active but hauko productive.
But hauko productive.
Yaani wase wanakuona tu unatembea but hakuna kitu. So mimi naambianga wase mazee, tujaribu tufanye kazi anything mazee, alafu unajaribu kuconsult sababu tuache kucompete, unaona? Sababu ukicompete uta manage.
Ukweli.
Sababu unajua ni nini iko kwa industry, nini unataka kuachieve, na utapata lane yako si lane yangu.
Yeah. True.
That is it.
Na ebu one lesson yenye umelearn in a very hardest way in this industry.
Humility. Lazima ukuwe humble any day, alafu unakuwa unasikiza sana because nikifanya hivi nimekuwa kwa stages zenye sikuwahi tarajia nitakuwa.
True. True.
Unaona, nimekuwa kwa events zenye jina zangu zimementioniwa na nimefanya hizo events zenye sikuwahi in any way. Nilisema mazee nitafanya hizi events. Like kumekuwa na event ya National Youth hapa.
Okay.
Like unapata msee kama Chipukizi ambaye sasa ndio protocol wa Prezo. Unapata anakuja anakwambia bro, nataka uende unapiga event. So I think vitu kama hizo, ile humility unakuwa nayo, alafu kuwa na respect kwa wase ambao wako mbele yako, na hata pia wale wako nyuma yako. So I think hiyo ina make sense.
So where do you see yourself in 5 years to come?
In 5 years to come, I think I'll be one of the biggest business people in the region.
Okay.
Alafu at least kutakuwa, I think, kutakuwa na radio na TV zitakuwa zina run.
Wow.
Yeah.
Wow. Thank you, my G. Mi nimefurahi sana kukuhost.
Yeah, thanks sana. Asante sana.
Haijakuwa for free. Mi nimeappreciate sana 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 for the words of wisdom. For me umeniinspire. Na niko sure sana umeinspire wase kadhaa, wase wengi sana pale nyuma ya cam and wanalearn.
Yeah, man.
Wamelearn sana. Mi na appreciate sana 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 sana. Ningekuwa tina ile ya kusema ni hii ndo njia ya kwenda mbinguni. I could have given you one ticket for my.
No. Sure.
Ningekwambia, man, ndio hii ndege, twende.
Okay.
But naweza sema thanks sana manze. For me you have umenionyesha njia and I really appreciate sana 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 sana. So can you please give a big up to somebody out there? Say hi to somebody there.
Yo, wazito wote first of all nasema thanks.
Yeah.
Na pia na appreciate mahali mmenikuta. Hao ndo wase wanafanya tunakuwa like the Kivuli Resort. Alafu mazee wale wase wote ambao huwa wanatusupport, na wale wase wanatufuatilia, wale wase wanakam event zetu, na wale wase wana watch hii channel ambayo ni Joylens, right?
Gen Z podcast.
Oh, Gen Z. Inajuaga the other, but iko sawa. Gen Z podcast mazee, tuzidi kusupport. Unajua mkisupport channel ndo wanatusupport, ndo pia tunafika mahali tuna aim.
Yeah, true.
That is it. Na mi nasema shukran. Alafu I think nimesalimia Msana Watch. Nasema Msana Watch, big salute. Yeah.
Aya, oya manze, imekuwa a very good vibe to all of us. Na mimi kama D nimelearn, na Virjo ametufundisha mambo mob, ametudondoshea notes after notes after notes after notes, and mi nimetake notes zangu. So hope wewe pale nyuma ya cam pia umetake notes zako and you're going to do something. Kama tunaanguka nayo, make sure tunaanguka nayo mpaka chini. Tusianguke nayo tukikwama hapa juu. So mi naweza taka kusema msee uko pale, build it. Usiangalie kitu inakulimit, enda nayo nayo. And as you know, it's always your girl Doro, and this is Gen Z Podcast. And you know what? Subscribe, watch, comment, share, and all in all, be happy. Tumekafunga.